Ni baadhi ya wanachama wa tawi la Mpira Pesa wakimzomea mwenyekiti wa tawi hilo Ustadh Masudi. Asubuhi ya leo Ustadh Masudi akiongozana na baadhi ya wanachama walifika kwenye ofisi hizo kwa lengo la kuhama na kubomoa jiwe la tawi. Walipoanza kutekeleza hayo, wanachama wengine wakazuia na hapo timbwili likaanza.
Tafuta kazi Masudi. Simba inaingia kwa Isa, mwambieni. Ana kazi mjini, ana kazi gani muulize? Mimi kazi yangu baskeli, yeye kazi yake nini muulize? Mimi kazi yangu baskeli, yeye kazi yake nini? Wanachama Mpira Pesa, kila mtu aje kuhakiki pale tawini. Na tuhakikiane wote na mali zetu zote alizoondoka nazo Masudi. Masudi kaiba TV yetu kaondoka nayo. Dekoda ya Azam TV kaondoka nayo. Documents zote za tawi kaondoka nazo, kafunga ofisi. Picha zote mle ndani kachana. Sawa, tukakubaliana ofisi iwe wazi. Sawa, tumekubaliana safi. Leo Masudi alichofanya, ameenda polisi kote, kaambia hili sheria nyinyi wewe itisha mkutano wa wanachama, itisha kamati ya utendaji muweze kukubaliana. Ameona haifai, ameenda kwa mwenyekiti wa kata. Hiyo si kampanini. Anakuja kufanya nini pale? Hivi ni haki?
Sababu ya kufukuzwa kwenye nyumba hiyo inatajwa kuwa ni matusi yaliyokithiri.
Kuna kipindi fulani Shabani alikuwa mjumbe mwenzetu wa kuchaguliwa, lakini akasimamishwa kwenye kamati ya utendaji kutokana na tuhuma za ubadilifu wa fedha.
Nyumba kwanza alituambia hataki mgogoro, ndio maana tukamchukua dalali akawa dhamana yetu na ustazi wote wakawa dhamana yetu. Sasa Shabani tulimuondoa kwa sababu alituibia jezi, akatuibia baskeli, akakimbilia vuvuzela, kutoka vuvuzela karudi pale, hamtaki ustazi, ndo anayeanza mlolongo huu.
Na wanachama wachache hao ndio waliosababisha sisi tupewe notice. Wanachama wengine wanataka tuhame ili maisha mengine yaendelee, tujipange, kwa sababu sisi pale tunapanga nyumba za kupanga ziko nyingi.
Baada ya mvutano, kesi ikapelekwa kwa mtendaji wa kata, ambapo mtendaji aliamuru ofisi hizo zifungwe na wiki ijayo wahamishe mizigo yao. Baba mwenye nyumba amesema ameamua kuwafukuza kutokana na tabia zao mbaya.
Na watu ambao kwa kweli kuna ugomvi wa pande mbili. Maamuzi yangu ni kwamba pande zote mbili mimi kuwaweka pembeni, waweze kutafuta sehemu nyingine, waweze kuendeleza ustaarabu wao na mimi waniache na ustaarabu wangu. Haya ndio maoni yangu. Naomba kwamba, na nilikuwa napenda kwa amani tokea mwanzo kwamba hii ilikuwa sio sifa mzuri kuiletea Simba, kwa sababu hata leo ni aibu. Ni aibu wanaojitia wao. Leo watakwenda mahali gani kwenda kumuomba mwenye nyumba kwamba tunahitaji kupanga kwako kwa ajili ya ofisi ya mambo ya mpira, akaona mtu vitu kama hivi vinatoka kwenye vyombo vya habari kwamba wanafanya fujo la namna hili, mtu huyo mwenye nyumba akaweza kuwakubali na kuwapokea.
Tawi la Mpira Pesa ni miongoni mwa matawi yenye nguvu sana kwa upande wa Simba, lakini mgogoro sasa unawatafuna. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.